Global TV tupo katika mgahawa wa Esha Buheti na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Unatimiza miaka mingapi kwanza?
41.
Mbona bado binti hivi?
Mimi ni mtu ambaye sifichi umri wangu. 19 Disemba 1983 ndio mwaka niliozaliwa.
Ndio mwaka uliozaliwa.
Yes.
Sawa, hongera sana. Leo nimeona kitu cha tofauti sana kwako.
Ndio.
Kwanza nikupongeze kwa namna ulivyo arrange birthday yako, lakini pia nikupongeze kwa namna ulivyoamua kuwapa tuzo wafanyakazi wako.
Asante.
Hii idea ilitoka wapi?
Unajua chanda chema huvishwa pete, lakini watu wanashindwa kuelewa hatuwezi kuwa hapa tulipo kama sio hawa wasaidizi. Kwa hiyo ni vizuri mtu anapofanya kitu kizuri umpongeze. Wengi tunapenda kusifiwa na hatupendi kukosolewa. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa napenda kuwakosoa. Kwa hiyo hii ni payback time ya kuonyesha kwamba hata kama nawakosoa, nakosoa ili niwajenge muwe bora zaidi. Na kweli Yesu ameshakuwa bora na watunuku kuwaaminisha kwamba wao ni bora. Lakini hii pia inaleta hamasa kwenye kazi. Na ndio maana tumetoa tuzo pia kwa wateja wetu bora. Kwa hiyo hii ni hamasa, yes. Lakini Mungu akipenda mwakani tunataka kujitanua zaidi. Tunataka kufanya bakery bora, sijui mchoma nyama bora, baa bora. Yani tunataka kuitanua hii isiishie Buheti House of Food. Iwe ina mamantilie bora, sijui mkaanga samaki bora, hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kumfikia kila mmoja wetu ambaye alistruggle, ukizingatia mimi ni mtoto ambaye nimetokea kwenye familia ya chini sana. Yeah.
Mchakato ulikuwaje wa tuzo zako? Labda uliwashirikisha kwamba nitatoa tuzo au imekuwa by surprise?
Kwanza ilikuwa ni mwaka jana niliwaambia nikitimiza miaka 40 nataka tufanye usiku wa Esha Buheti na tuzo. Lakini sasa mwaka jana kukatokea shida kidogo. Kwa hiyo safari hii nikawaambia jamani, nataka tufanye lile jambo letu, lakini mimi ni mmiliki na mume wangu. Wao ni wasaidizi wetu ambao muda mwingi wanakaa pamoja. Hizi tuzo zilizotoka leo, kura walipiga wao wenyewe kwa sharti la kuto kujipigia. Umenielewa vizuri? Kwa sababu tungewapa nafasi ya wao kujipigia, basi kila mfanyakazi bora angejiandika jina lake yeye. Kwa hiyo tuliwaambia kategori ni hizi, mtapiga kura usijitaje. Kwa hiyo wao ndo wamepigiana kura kutokana wanakaa pamoja na wanazijua tabia zao wenyewe. Umeelewa vizuri? Na ili kulifanikisha hili, kama uliona nilitangaza, kesho tutafanya jopo la mwanasheria wetu, mimi na mume wangu, viongozi wawili, wateja wawili na wafanyakazi wanne ambao watareview zile kura kuamini, je, hawa waliopewa tuzo ndio waliowachagua? Yaani mambo wazi, usifanye vitu kwa vificho.
Sawa. Kwa nini mume bora? Kwa nini mume bora?
Nikwambie tu kweli, huwezi mjua mtu kama hauishi naye. Hamadi ni mume wangu na ni mume bora kwangu kwa sababu at my age kupata mwanaume wa umri wake akawa mtulivu, akakukubali wewe na watoto wako, tena si wadogo ni wakubwa, akaishi nao kama wa kwake, akaishi na mimi azifu duniani tunaishi mimi na yeye tu wawili. Kuna maisha mimi nakwambia sijawahi kuishi before. I thought kwa umri wangu labda nilikuwa nimeshafanyiwa kila kitu, lakini hapana. Kwa hiyo huruma yake kwangu na kwa watoto, support anaonipatia mimi naamini yeye ni bora kwangu. Yes.
Nimeona umetoa medani na ukasema kwamba medani hizi unataka watu wavae hata siku kitangulia watu waje na zile medani wamevaa. Kwa nini?
Kwa sababu kama nilivyosema, huu ni usiku wa shukurani. Walioni support from zero, hawa niliowapa medani, amini Mungu nakwambia, ni watu ambao wanajitoa kwa wakati wowote. Kipindi niko zero mpaka sasa hivi, si kwamba maisha nimeyapatia, lakini alhamdulillah kuna hatua mimi nimeipiga kutoka pale nilipokuwa mpaka sasa hivi. Asiye na shukurani basi sidhani, yani sijui nisemeje, lakini mimi ni mtu ambaye napenda kushukuru. Nashukuru kwa kikubwa, nashukuru kwa kidogo.
Esha, nimeona mume wako kwa kutunza cheni. Naomba umuite mume wako ile pale namuona.
Nimuulize swali moja tu.
Mme wangu unaitwa? Yes. We ni handsome. Unapendeza tu mme wangu. Hii hapa kakupaka nani? Hii lipstick kakupaka nani?
Mke wangu. Nahisi kwenye makumbato makumbato hapa hapa pale.
Nimeona kwanza hongera.
Asante sana.
Una mke mzuri sana.
Mashallah.
Nimeona umemtunza gold. Ni kwa ajili ya yale madikodiko anayopostigi akiwa anapika au ni kwa sababu gani?
Yeah. Kila kitu. Chengine mke wangu anapenda sana gold.
Hivi siku ya kwanza nani alimfuata mwenzie?
Story ni ndefu lakini kiukweli kabisa mimi nilimfuata. Nakumbuka tulikutana pale kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Lion Tattoo, ananichoga choga sana tattoo. Baada ya kumuona nikamcheki mshikaji wangu nikajifanya kana naenda kuomba chaji. Kwa mambo ndo alianzia hapo.
Kuwa na mke mwenye watoto tayari mwenye jina kubwa kama Esha Buheti kwako inakuwaje?
Najisikia faraja kwa sababu ukiachana tu na mke wangu unajifunza vitu vingi pia kupitia kwake. Sio tu mke wangu, ni mke wangu namuongoza pia, kuna vitu vingi sana ananiongoza, hususan kwenye kazi yangu, kwenye maisha mengine tofauti na kazi yangu. Ndio maana unaniona mara nyingi au 90%, 100% anapokuwepo nipo, nitakapokuwepo yupo. Yeah.
Huwaga mnamisianaga kwa muda gani? Maana kutwa mpo wote.
Mimi mke wangu kila muda na miss, ndio maana unaona bando kina.
Huyu hata akitoka kaenda mazoezini anakutumia message, mke wangu nakupenda, nakumisi. Ndio maana nakwambia yani ni mwanaume bora kwangu, to be honest, ni mwanaume bora kwangu.
Kwa hiyo ni mke wangu ambaye
Wanawake wanavyosemaga wanaume wa siku hizi hawajatulia, wakoko unamzungumziaje mpaka umeamua kumpa tuzo? Na baada ya kupewa tuzo umejisikiaje? Anze Esha, fuate yeye.
nianze anze.
Aanze yeye aliyopewa.
Kwanza sikutegemea kama atafanya hicho kitu. Pili, nimefarijika kiasi kikubwa sana kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe pia anajua, na hisi ndio maana amenipa hiyo tuzo, lakini pia sikutarajia kama atanifanyia hichi kitu ambacho amenifanyia. Ni kitu kikubwa kikubwa sana kwangu mimi, ni kitu kikubwa sana.
Saa 6 usiku, siku ya birthday yake ulimwambia nini?
Namwambiaga maneno ambayo kila siku namwambia
Uwaga unamwambia nini?
Mwambie cha kwanza, mimi nilikuwa natengeneza keki.
kuwa
Hata nilikuwa sijui kama ishafika saa 6, akanifuata hivi, akanikuta nimekaa natengeneza keki, akanikumbatia, akanibusu hapa. Akaniambia happy birthday mke wangu nakupenda. Nikamwambia kumbe saa 6 tayari. Akaniambia funenda Insta, mimi nimesha kuishi. Kwa mimi ndio mtu wa kwanza kukuambia kila kitu. Yaani huyu mbali na mume, rafiki yangu is my best friend.
Kwa hiyo hii keki yako umetengeneza mwenyewe?
Yes.
Hii keki yako ya birthday?
Yes. Yeah, nimetengeneza mimi. Nilikuwa na mtu ambaye alinifundishaga kutengeneza keki. Huyo rafiki yangu ambaye nilimpa medali. Yeah, tulikuwa mimi, yeye na rafiki yangu ambaye amenifanyia makeup. Alikuwepo tu anatusaidia.
na mimi sema nilipitiwa nikalala.
Na mume wangu, ila yeye alilala katikati ya kazi.
Swali la mwisho, ni ndoa imekufanya usiigize tena au ni kitu gani?
Si ndoa imenifanya nisiigize, bali ni kazi. Unajua ukidedicate maisha yako kwenye kitu chako ni bora zaidi. You understand, eh? Kwa hiyo mimi tulivyotengeneza hii sehemu tukaamua tudedicate maisha yetu hapa. Uigizaji ukija sisi tutafanya tu kazi, haina shida.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako, wateja wako wanaopenda kuja kula hapa kwa Buheti.
Tunawapenda. Mwenyezi Mungu atuvushe huu mwaka salama, na tunawashukuru sana kwa support ambayo wanatupa, walituamini from zero mpaka leo. Basi kila anayepiga hatua yake kuja kutuletea sisi riziki ya halali, Mwenyezi Mungu amzidishie kadri ya alichokitoa.
Amin. Hivyo wakisemaga mume wake Esha ni kibenteni, wewe unajisikiaje?
Sasa tutamzuia mtu kuongea.
Mume wangu sio kibenteni, kibenteni si anakuwa hana kazi. Mume wangu avaa kazi
Mtazamaji wa Global TV, leo ni siku ya kuzaliwa kwa Esha Buheti na amesema leo ametimiza miaka, umetimiza miaka mingapi?
41. Mimi sirudishi umri nyuma.
41.
Anajua passport yangu.
Sawa, hii ni Global TV na mimi naitwa Zalia Madam Tabu ya Njaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo Kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.